I'm talking about my town. I'm talking about my town. I'm talking about my town, my town, my town. Mombasa.
Leo tutaonyesha namna ya kupika biriani la maziwa fresh. Tutatumia nyama kilo 1 kasorobo, vitunguu vikubwa vikubwa vitatu ambavyo vimekatwa katwa na viazi viwili vimekatwa katwa na tumevitia rangi ya biriani, na tangawizi ya kukatwa, thomu ya kusaga na cloves na dawa ya pilau. Dawa ya pilau tumetumia Tropical Heat ya pilau masala na karafuu na pilipili manga. Na hapo hapo tutumia maziwa fresh ya Dairy Fresh pint moja 500 ml na tomato nzima nzima. Hizi tomato tumezikatakata. Na katika wali ama mchele tumetumia Pearl basmati rice, tumeweka vikombe viwili kiasi cha kilo 1 kasorobo. Na katika wali wetu tutatia zabibu na jira na rangi ya biriani na pilipili manga. Hizi zote za kutoa harufu ama za kutia harufu katika wali. Kwenye blender ama katika hizi tomato tutaongeza tangawizi na tutatia na kitunguu saumu, kisha tutaongeza maziwa, ile maziwa yetu pint moja, maziwa fresh. Kisha tutasaga. Tomato zetu tayari. So tutaweka mchanganyiko wetu katika nyama. Tutatia hii dawa ya pilau, pilau masala ya Tropical Heat. Kisha tutaingiza cloves. Cloves nimeweka tatu kwa sababu zina harufu kali, na pilipili manga zilizobaki. Kisha mchanganyiko wetu tutaweka kwa dakika 5 kama kuoroweka. Alafu baadaye tutachoma vitunguu kisha tuweze kuvitia ndani. Vitunguu vyetu tutavitia kwenye mafuta, mafuta ambayo yamepata moto. Tutaviacha vitunguu visokote mpaka viwe brown ama vikaangike mpaka viwe golden brown. Huku tunaacha vitunguu vikaangike, tutabandika maji ya mchele tuweze kutokota. Tutabandika maji kwa masaa kama dakika kama 5 ama mpaka yaweze kuchemka kabisa, ndio tuweze kutia mchele tulioroweka. Tutatia chumvi kwenye maji. Mchanganyiko wetu tunaubandika huu sasa. Tutachanganya kila kitu, vitu vyote viingililiane. Alafu tunatilia na chumvi kiasi. Alafu tunachanganya. Maji yameshachemka, Tutatia mchele, alafu tutakoroga kidogo, tutauacha uchemke mpaka uive, kisha maji yatakayobaki yote tuweze kuyamwaga. Wali wetu tayari ushanyauka nyauka kama hivi, so tutaudrain ama tutatoa haya maji yaliyobaki. So kwenye sufuria tumebakisha wali kidogo, tutanyunyiza rangi na zabibu na jira na pilipili manga, kisha tutaongeza mchele tena kidogo, alafu tutatia rangi tena. Tutafanya hivyo kidogo kidogo mpaka mchele wote. Na huku vitunguu vyetu vishakuwa brown vizuri, ile rangi tunayoitafuta. Kisha tutachukua vitunguu kidogo tukatie juu ya wali, na katika huo huo wali tutatia haya mafuta ya vitunguu juu ya wali. So tutanyunyiza vitunguu kidogo, vitunguu valeta harufu nzuri kwenye wali. Kisha haya mafuta yetu ya mafuta ya vitunguu tutanyunyiza kwenye mchele. Sasa kama wewe unapika na jiko la makaa, hapa ndo tayari waweza ukaweka kwenye jiko lako la makaa na ukafinika na makaa juu. Lakini mimi napika na gesi, nitaichukua tu hii niiweke juu ya gesi niloweka chuma cha chapati chini. Chuma cha chapati cha tupatia moto, na kikipata moto ni kama makaa ya chini. Kisha utafinika na sahani sinia juu. Ikiwa tayari ama chuma kikipata moto sana, tutakitoa tukiweke juu, kama tu kuweka makaa juu. So kwenye karai tutachoma viazi, tutavichoma viazi kabisa mpaka viive. Tutatia vitunguu kwenye rojo. Mimi napenda vitunguu vangu nivitie mapema ili kupata kuchanganyika vizuri kwenye rojo. Kwa tutalifinika tuliache lichemke kidogo. Viazi vyetu tayari, tutavitoa moja kwa moja kupitia kwenye rojo. Na pia mafuta haya ya vitunguu na kabisa tunachomea viazi tutaitia kwenye rojo kidogo tu, kwa sababu tunataka biriani letu liwe kavu, lisiwe na mafuta mengi. Hapa chuma chetu kishapata moto, hichi kiko moto kweli kweli. So tutakiweka juu ya sufuria kama tu kuweka makaa, kisha tutaregesha kwenye gesi na tupunguze moto kidogo. Wali umekaa hapa kwenye dakika 5, Sasa utakuwa uko tayari, ndio huo, tutauepua. Wali tayari huu, kila kitu ndani, zabibu, limau, vitunguu, kila kitu kiko sawa sawa, rangi pia sawa sawa. Rojo nalo pia tayari, tutalizimia moto sasa. Bado kupakua sasa. Wali tayari, rojo letu kavu.